Kuondoka? Kuondoka mbona dakika 2 tu nasepa kama mshale. Kiu, naondoka. Hela yenyewe kwanza walolipa ndogo, kazi nzito, na naenda kufa kijingajinga. Naondoka dakika 2. Lakini kaa ukijua hauna lolote uniwezi. Naondoka tu kwa ajili ya hela ndogo.
Kama unaweza kuondoka na uondoke.
Kwembe nakuita. Kwembe nakuita. Kwembe nakuita. Mama ameshaanza kuwa na wasiwasi kama kuna adui ya karibu. Hiki kitu kinanipa hofu sana. Mwali wa kizamu kitu tabiri.
Lakini hata kama kuna adui wa karibu, lakini sio adui wewe. Wewe tumekufunga, uko kwenye kifungo, hawezi kukuona.
Kaahidi kumuua yule ambaye atakuwa msaliti, auone kama maisha yangu atakuwa hatarini.
Kilichofungwa na wahenga hakiwezi kufunguliwa na mgeni. Mimi ndio mwali wa zamani, mkalia kiti.
Hicho kitu ndicho kinachonipa hofu ndani ya moyo wangu, na kama umenihakikishia kuna usalama, nashukuru.
Nilikwambia ukiwa na sisi usiwe na wasiwasi, tutakulinda mimi na Sayuni.
Sawa mwali wa zamani, mkalia kiti cha utabiri.
Fika wakati sasa wa kuiua nafsi ya Sayuni.
Lakini nasubiria mbalamwezi itoke ili tuweze kufanya hayo mauaji.
Mkataba wa mama mjane vipi, umeshakubalika?
Ndiyo, ila yeye anahitaji ufunguo wa Satai ili kukamilisha maagano.
Lakini tukimpa ufunguo wa Satai tutashindwa kuamsha wale waliolala kuzimu.
Tutampa Geresha, lakini hakuna atayetakiwa kushika ufunguo wa Satai. Atayeshika atakufa.
Umeongea ni kweli, atakayeshika ufunguo wa Satai lazima afe.
Bibi, tumefikaje fikaje huku?
Nyamaza, utayaona mengi.
Bibi, unajua zaidi ya siku mbili nimekesha hapa, natazama hapa sioni kitu, lakini wewe umekuja tu sasa hivi nyumba inaonekana. Umefanyaje?
Mimi ndio mwali wa zamani. Sema shida yako.
Sikia bibi, mimi nataka niingie mule. Nisaidie niingie mule.
Sikiliza, kama nilivyokuambia, unaweza ukaingia au totoka.
Bibi, wewe nisaidie tu mimi niingie mule, nisaidie.
Sawa.
Nadhani wewe kazi imekushinda. Inabidi niende mwenyewe kwenye nyumba ya maagano ili nikaweze kuchukua funguo ya Satai.
Unaona ni rahisi kwenda kwenye nyumba ya maagano? Alafu mimi nikiangalia huwezi kwenda kwenye nyumba ya maagano kwa sababu msaliti yuko tayari kuchukua kiti chako.
Unadhani ni rahisi mtu kuchukua kiti changu? Si rahisi hivyo.
Kile ninachokiona mimi, kiti chako kinaenda kuchukuliwa. Tena kinaenda kukaliwa muda si mrefu na yule mtu ambaye unamwamini wewe mwenyewe.
Paniingia. Tumewe. Maumivu.
Mtu ninayemwamini ni wewe, na wewe ndio msaliti, na ndio maana hutaki kufanya kazi yangu niliyokupa. Jua kiti changu ni cha moto, huwezi kukalia kirahisi.
Kitu ambacho kijui, mimi sio msaliti wako.
Msaliti wako ni kijakazi wako, tena ni mtoto wako ambaye unamwamini, ndio anaotaka kukalia kiti chako, na muda si mrefu anaenda kukichukua.
Kama wewe unajua, kwa nini usingeniambia? Na unafurahia kiti changu kukaliwa, na nina wasiwasi wewe ndio unahitaji kukalia kiti changu. Hicho kitu sintokubaliana nacho, kaa ukijua hivyo.
Mimi sina tamaa na kiti cha duniani, mimi nina tamaa na kiti cha kuzimu, na leo nitakuonesha adui yako ni nani na anayekusaliti.
Mimi kiu yangu kumjua msaliti, na nitakapomjua nitamfinyanga finyanga na kumtupa kwenye shimo la dehewa. Hilo ndio litakuwa fundisho kwa yoyote atakayenisaliti.
Msaliti wako ni mtawa wa kwanza kutoka mashariki, na huyo ndo anahitaji kuchukua kiti chako.
Asante kwa taarifa. Nilikuwa na wasiwasi wewe na yeye, lakini leo nimepata uhakika kwamba yeye ndio msaliti. Je, unaweza ukanithibitishia?
Na kuthibitishia kwamba uzao wa kwanza kutoka kaskazini yeye ndo aliuangamiza.
Sawa, unaweza ukanipa maono?
Bila shaka naweza nikakupa.
Pole sana mke wangu. Najua umepitia shida kubwa sana. Umepitia maumivu. Lakini usijali. Mume wako nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Nitahakikisha ninakutoa hapa mke wangu. Ninakutoa kwenye hili eneo na utakuwa salama. Na mtoto wangu. Niamini mimi. Niamini mimi mke wangu. Nitakutoa katika hili eneo ukiwa katika hali njema kabisa. Unanielewa mke wangu? Poleni sana. Tutafanya kila jitihada tuondokane na ile shida.
Tumekwisha kupoa baba, lakini tunahitaji msaada kwako tuweze kutoka humu ndani.
Tutasaidiana na kuona namna gani tunatoka huko ndani.
Nimeishi na wewe siku nyingi, sikujua kama ni msaliti. Kumbe ni msaliti.
Nani amekwambia mimi ni msaliti? Mbona mimi si msaliti?
Ulijua yataendelea kuwa gizani, sasa yako kwenye nuru. Kumbe wewe ni nyoka. Naendelea kukaa na nyoka ndani kwangu, anakula chakula changu, analala ndani kwangu, anaoga maji yangu. Sasa nadhani imefikia mwisho, siwezi kuendelea kukaa na nyoka ndani kwangu.
Lakini mimi si nyoka. Mimi kwako ni mtakatifu.
Mtakatifu au mtakabifu, leo unaenda kwenye shimo la dehewa. Sintokuacha salama. Siwezi kuendelea kukaa na msaliti kwenye maisha yangu.
Mimi si msaliti, ni wasiwasi wako tu ambao wewe unapelekea kwa mimi ni msaliti.
Sijawahi kuwa na wasiwasi tangu nimeshika fimbo ya kichawi na ya utabiri. Sasa usinione mimi kuwa na wasiwasi, bali mimi wasiwasi wangu ni kwako, na hili ninalokuwa na wasiwasi nalo ni la kweli.
Na hii sitaki kunielewa. Nimesema ni wasiwasi wako tu mama. Mimi si msaliti.
Siwezi kuendelea kuishi na msaliti kama wewe.
Mama, naomba unielewe.
Hivi mama, yaani chanzo hasa cha matatizo haya ni nini?
Baba, mimi ninachokumbuka nilipoingia humu ndani baada ya siku mbili, siku ya tatu niko kwenye kiti hiki nimekaa, ndipo nilipoanza kuona vitu.
Mm.
Nilikuwa nimekaa hapa kwenye kiti,
Mm.
nikaona mtoto anatoka chumbani anaelekea jikoni.
Ndio.
Mimi nikanyanyuka, ndani hakuna mtoto. Kaangalia jikoni hakuna mtu, kaangalia chumbani hakuna mtu. Nikarudi nikakaa hapa. Mkeo alivyorudi mimi nikamwambia. Nilivyomwambia mkeo hakunikubalia. Yeye alichosema kwamba mimi ni chizi, utu uzima unanichanganya, ndani hakuna kitu, nisimletee mambo ya ajabu kwa kuwa hali yake sio.
Mm. Mm.
Mimi sikutaka kubishana naye kutokana na ile hali yake. Lakini jinsi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mambo ndiyo yanazidi kubadilika humu ndani.
Mm.
Mara nitokewe na mtoto, bibi nataka vinu vitatu, vigoda vitatu ili niweze kuwasaidia.
Mm.
Mara binti anafagia, unaona tu mopu inatembea kama mtu anadeki.
Mm.
Ukifuatilia inatembea mopu kama mopu, mtu muone.
Mm.
Mimi kwa kweli niliogopa.
Mm.
Siku nikatoka nje mimi ili niweze kukimbia kuondoka.
Mm.
Nafika getini nitoke kutoka na narudi ndani. Kila nikitoka kwenda nje narudi ndani.
Mm. Mm.
Ndipo nikakaa na begi langu chini. Ndipo walipotokea wale watu.
Mm.
Kingine kadogo dogo, kakike kadogo dogo.
Mm. Mm.
Nakauliza, wewe ni nani na unatokea wapi?
Mm.
Anajibu mwingine, huyo ni mimi. Anatokea mwingine, huyo ni mimi.
Yaani watoto wote kwa pamoja wanajibu kitu kimoja.
Huyo ni mimi. Na huyo ni mimi. Na huyo ni mimi. Kweli nilichanganyikiwa.
Mm.
Nikakimbia nikarudi ndani. Mkeo aliporudi nikamweleza, bwana mama unanichanganya sijui nini.
Mm.
Sasa mimi sikutaka kubishana naye kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Mm.
Lakini baba, haijaishia hapo. Unaenda kisimani pale kuchota maji, sauti zinazotoka mle ndani ya kisima, kisima kile ninakiogopa.
Mm.
Kuna sauti mle zinaimba, zinaongea, sijui zinaongea vitu gani. Ukisema uchote maji uweke kwenye ndoo, mara unakuta ndoo iko,
Mm.
mara ndoo iko. Kweli baba Mungu,